Simba wamekifanya muda mfupi uliopita ni kuweza kutangaza mzabuni mpya wa jezi ambayo wameweka wazi ya kwamba ni bilioni 2 kila mwaka Simba atakuwa analipwa na mzabuni huyo ambaye wamemweka wazi, lakini habari za Vunja Bei ndio zimeishia hapa, ambaye yeye alikuwa akitoa bilioni 1 kwa kila mwaka, ambapo aliingia mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo ametoa bilioni 2 ndani ya misimu miwili ambayo Simba amefanya kazi na Vunja Bei. Zinho, vipi?
Actually the big advance for the Simba Football Club ni hatua kubwa kwa sababu unapoona timu ikapiga hatua kama hiyo, wadhamini wingi wakagombania kuweka logo yao au kutengeneza jezi zao kupitia kwa klabu kubwa kama Simba Sports Club is very big advanced, kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo inashiriki sana mashindano ya kimataifa, na ukiangalia hata vile sasa hivi inaanza inakuja kucheza Super League. Na Super League ukiangalia ni mashindano ambayo yako very content, yanatangaliwa na watu wengi na mataifa mengi. Kwa hiyo Sunderland, new brand investor for the Simba, ameona afanyaje, ajibrandi pale, aeke logo yake au kutengeneza jezi zake kwa ajili ya kubranding chapter yake, kwa sababu Simba inafahamika sana kimataifa. Kwa hiyo wengi wanalilia ile, na fursa imetokea, ikabidi achukue fursa ile, kwa sababu fursa ilikuja na watu wengi kutoka Puma, walikuja pia wakataka fursa hiyo kujenga, kufanya kazi na Simba Sports Club, lakini Simba they give priority of nini watu wa nyumbani wale, aliwapa priority kubwa kuliko nini foreigners peoples. Ndio maana unaona leo nini Sunderland amekula mkataba na Simba Sports Club wa kutoa bilioni 2 kwa kila mwaka.
Unaizungumziaje hii? Kwa sababu wengi waliona Vunja Bei alikuwa anafanya kazi vizuri na Simba. Unahisi kitu gani ambacho kimemshinda Vunja Bei kuto kuongeza mkataba mwingine, na ikiwa watu wanakuambia kwamba hizi timu kubwa za Tanzania, Simba na Yanga, ni timu ambazo zina mashabiki wengi, lakini ni timu ambazo zinaweza kufanya ukapata faida kubwa sana. Tumeona jezi ambazo alikuwa akizitoa Vunja Bei, watu walivyokuwa wananyang'anyia, vurugu zilivyokuwa zinatokea kwenye jezi hizo. Kwa nini ameshindwa kuongeza dau na wakati alikuwa akishafanya kazi kwa muda ambao pengine faida ameipata?
Ni kweli unachosema Vunja Bei kwamba Simba ni timu ambayo ukikeep mzigo wako pale kwa kubranding chapter yako, unapata mafanikio. The same kwa Young Africa, kama alivyofanya Ngowi unamuita Ngowi, kwa kutengeneza zile jezi za chapter ya GSM. Leo hii haya pia aliingia na akatambulika kimataifa. Kwa hiyo Vunja Bei nahisi kwa hichi kipindi cha nyuma, kwa msimu huu kulitokea sintofahamu kwa jezi kuchelewa, na muda Simba Day ilifika mpaka nini ligi inaanza, jezi zimechelewa. Kwa hiyo kitu kile mashabiki hawakukipenda, na katika market value ya jezi unakuta kuna ule unini ucheleweshwaji. Kwa hiyo watu ile hamu inaisha. Kwa hiyo watu wanataka kwamba jambo kabla halijakuwa vitu vina nini viko tayari. Naona hiyo ni moja ya kesi ambayo ilimshusha katika nini, katika credit ya kufanyaje kutengeneza yeye kuja kuwa mdhamini tena wa jezi katika msimu wa 2023-24. Kwa hiyo Bwana Sunderland amepewa fursa hiyo, anatakiwa fursa itumie vizuri kwa sababu hawataki wana Simba tena hawataki makosa yale yalitokewa kipindi cha nyuma kwamba kucheleweshwa mizigo sijui kujua wadhamini, kujua mapema, ili atoe pia jezi ije kwenye yenye ubora na jezi nzuri ambayo inayokuja kufanya nini soko likaja kufanyaje kuja kutembea. So alete ili bora jezi, alete jezi bora ili baadaye wana Simba wakijivunia na kuvaa jezi ionekane kweli mdhamini Sunderland ametoka hapa, amekuja mdhamini mpya, kwamba ametuletea kitu cha tofauti kuliko watu unakuja wewe new brand investor alafu unakuja na jezi ambayo unakuja kuwafanya mashabiki wamkumbuke yule ambaye alitoka.
Wanasimba wengi walikuwa mara nyingi Walikuwa wakitaniwa na watani zao kwamba jezi ambazo zilikuwa zinatolewa zilikuwa hazina ubora. Watani wa Simba, nazungumzia mashabiki wa Yanga, walikuwa wanazungumza sana hiyo kwamba Simba wanavaa jezi ambazo hazina ubora, jezi ambayo mwekezaji kipindi hicho ambaye ni Vunja Bei yani haweki mzigo mrefu katika kuhakikisha inapatikana ile quality ya jezi ya timu kubwa kama Simba ukilinganisha na jezi za Yanga. Sheria Ngowi yule ambaye ni designer wa jezi za Yanga inaonekana kuwa anampiga bao sana Vunja Bei hapa. Hii vipi ulivyokuwa ukiangalia jezi ya misimu miwili ambayo imepita na kile ambacho kilikuwa kinaelezwa, na ukiangalia na jezi ya watani wa Simba, nazungumzia Yanga?
Actually perfect kwa jezi ya Simba sikuona kwamba ina matatizo sana kwa sababu ni jezi ambayo ukiangalia kwa sababu rangi ya Simba ni red and white na blue. Hizo ni rangi ambazo ukizidesign vizuri ni rangi nzuri. Ukiangalia especially timu kubwa ambazo zinazoshiriki katika mataifa au manchi mbalimbali ambao makubwa rangi zao sana kubwa ni hizo. Ukiangalia Real Madrid white, ukiangalia FC Barcelona red and blue, ukiangalia Arsenal red, ukiangalia Liverpool red, ukiangalia Manchester United red. Kwa hiyo ni rangi ambazo ziko favorite, lakini kwa Vunja Bei msimu uliopita alitengeneza jezi nzuri, sio kama ni mbaya, kwa sababu jezi za Simba always hazina mambo mengi. Ni jezi nzuri, ila tu kwa watani, kwa sababu huu ni utani wa jadi, lazima yeye aonekane nini ana jezi yake kwa juu. Na ukiangalia hata pia designing ya jezi ya Yanga is perfect, is better. Ni jezi nzuri, na pia ukiangalia kala ya black, kala ya yellow na kala ya green ni kala ambazo zina lighter, yani tuseme ni kala ambayo inavutia na ni kala ambayo inaonekana sana, ushanifahamu? Kwa hiyo ndio maana katika ule designing wa jezi zile zinaonekana ni jezi ambayo ni bora sana, lakini ukija kwenye quality na ubora pia Simba ni jezi zao ni bora na quality ni nzuri. Ukiangalia hata ile jezi ya Simba ya blue ni jezi sana, kwa msimu huu mimi nimeikubali sana. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba huyu mdhamini anayekuja mpya, Sunderland the big one, ili akija aje na jezi ambayo itakuja kuwafurahisha wa mashabiki wa Simba na itakuja kuteka katika nini, katika soko, na pia wenyewe kwa sababu Simba inajitambulisha kimataifa. Iye pia hata ile jezi mtu akiwa South Africa, mtu akiwa Niger, akiwa Senegal, akiwa Costa de Marfil, akiwa Portugal, umeona mtu pia achukue, akiwa Mota nini Mozambique, mtu anaweza akavaa jezi ya Simba kwa sababu leo uzuri wake, ushanifahamu. Mtu akiwa Mali aweze kuvaa jezi ya Simba kuliko.
Zinyo usha kuona kitambaa kile cha jezi ya Yanga na kitambaa cha jezi ya Simba, usha kuzishika ukaangalia ile material ambayo imetumika katika kutengeneza kitambaa hicho?
Actually nilishashika na nishalizipima. Kitambara cha jezi ya Simba kiko vizuri, hakina tatizo lolote, kizito, kiko cotton, na pia cha Yanga kiko vizuri, materials yake yako vizuri, hakuna ubabaishaji kwa sababu jezi ikiwa original iko vizuri. Kwa hiyo sioni dini shida yoyote katika jezi hizo mbili.
Unadhani ya kwamba ucheleweshaji kama ambavyo ilikuwa inaelezwa katika jezi hizo, yani kupatikana kwa jezi hizo, unadhani ni kitu ambacho kimemfanya Vunja Bei agome kuongeza kwa sababu wameona kupata hasara? Kwa sababu msimu ulivyoanza tumeona shughuli ambayo ilitokea, jezi zilichelewa mno, mambo yalikuwa mengi sana, jezi zilifika nyingine lakini zilikuwa hazitoshi. Unadhani Vunja Bei alikuwa ameona amepata hasara kwa kile kitu ambacho amekiwekeza ndani ya Simba na mategemeo yake, ndio maana pia hakutaka kuongeza mzigo ambao pengine ile bilioni 2 kuongezwa kuwa bilioni 4?
Kwa hasara ni uongo, kwa sababu kila mmoja anavutia kwa upande wake, kwa sababu mtu ujapokuwa anafanya biashara hawezi kuambia nimepata faida sana ili baadaye wewe uje umzidishie ile nini kiwango ambacho chako unataka. Sidhani kama alipata hasara, na kama hasara alipata alisababisha yeye, kwa sababu oda ushapewa na watu wanasubiri mzigo, wewe ndio unaotoa zile jezi, sio Simba ndio anatoa zile jezi. Kwa hiyo kama ucheleweshaji uliofanya yeye ni yeye kwamba alichelewesha yeye kupata nini, kupata mafanikio au kupata manufaa au profit of the nini, of the nini, of the hilo nini ya pesa ya jezi yake. Kwa hiyo sasa niweze nikasema kwamba kwa kusema kwamba kapata hasara, sidhani kama kapata hasara.
Na jezi za Simba ziliuzwa na kugombaniwa na ikawa mpaka mwisho zina nini? Zinachelewa, zinawahi kuisha.
Mbona sifa alikuwa anapewa sana Sheria Ngowi ambaye alikuwa akitengeneza jezi ya Yanga, lakini Vunja Bei sijaona sifa ambayo alikuwa akipewa kama alikuwa anapewa Sheria Ngowi.
Sifa ni mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wanampa sifa.
Kwa unataka useme kwamba mashabiki wa Yanga walikuwa na nguvu zaidi kuliko wa Simba katika masuala ya jezi kali?
Kwa kipindi hichi actually Yanga walikuwa na nguvu kwa sababu walitake advantage ya Simba kucheleweshewa ile jezi yao. Wao wakatake advantage na Yanga wakawapiga bao Simba kutokana na jezi yao imetoka na wakazidi kuiuza, na Simba ilipokuja ikawa nguvu imeisha. Kwa hiyo ndio maana wao Yanga walitake advantage na kuonekana jezi yao ni nzuri, lakini the same ukiangalia jezi ya Simba ni nzuri, sema ni ucheleweshaji. Kwa hiyo tunasema ile creativity au branding innovation ilikuwa ni kwa Simba ilikuwa ni ndogo kuliko nani? Kuliko da Yanga Africa. That's why unakuta Yanga waliwapiku Simba kuku branding na kufanya ile nini creativity katika jezi zao. That's why wao wamepata profit kubwa.
Okay, Zinho, neno moja kwa Sandaland ambaye sasa hivi ndio tunamtazama kama mzabuni mpya katika masuala ya jezi pale Msimbazi.
Sunderland the big one fashion. Tunajua vitu unavyovileta katika maduka yako ni important, viko vizuri, quality nzuri. Kwa hiyo tunaomba hiyo quality yako ihamishe katika jezi, utuletee jezi nzuri ambazo wana Simba, usituletee makorokoro mingi, ila wana Simba waipende ile jezi. Jezi ukiangalia jezi hata za wenzetu hazina mambo mingi, lakini kuna vitu unatakiwa uzingatie. Quality of the nini of the jezi, cotton iwe good quality. Ukiangalia ile designing ya jezi, ukaaji wake uwe quality, rangi inafahamika Simba na Yanga, rangi zao zinafahamika. Rangi ya Simba inajulikana red, blue and white. Kwa hiyo katika kuleta jezi zake tunaomba tu katika ubunifu wake auongeze maridadi, ili baadaye watu wana Simba wakivaa jezi mtu ataweza katoka kwenye mtoko akaenda tarusini.
Bwana Zinho, shukran.
Shukrani sana.